Wacha mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikushukuru kwa jina la Yesu Kristo kwa sababu wewe umetune in katika channel hii ya Tumjue Mungu wa Kweli, na nataka kuongea kuhusu Mungu anayejibu maombi. Je, Mungu huwa anajibu maombi? Ndiyo, Mungu huwa anajibu maombi. Napendanga sana kutumia maandiko kutoka kwa Biblia ndio yaweze kutuguide, kwa sababu saa zingine tunajipata, wahubiri wanajipata wanaongea sana maneno mengi, na kile wanaongea kinatoka tu kwa mioyo yao na akili zao. Wengine hata hawana misingi ya kibiblia, lakini mimi nataka tujue kama Mungu huwa anajibu maombi kwa msingi wa kibiblia. Maandiko anasema anje katika kitabu cha Yeremia fungu la 33 mstari wa 3. Jeremiah 33 verse 3. Hapo ndipo naenda kusoma ndio tuone kama ni kweli Mungu huwa anajibu maombi. Na tunajua maombi ya kwamba ni kuomba. Kuomba ni kutamka maneno ya kuonyesha ya kwamba unahitaji kitu, unahitaji msaada, unanyenyekea kwa kiumbe ama muumba, kwa kitu ambacho kina nguvu kukuliko. Hayo ndiyo maombi. Kama hujawahi jua maombi ni nini, ni kunyenyekea, kuongea. Saa zingine unaongea kwa maneno, unaongea kwa akili, kwa moyo, kuonyesha ya kwamba wewe una uwezo kuliko yule ambaye unamuita ama kile ambacho unakiita, kwa sababu kuna wengine wanaita vitu zingine apart from huyu Mungu tunamuomba. Jeremiah 33 verse 3, I'm reading in English, inasema ya kwamba call unto me, I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not. Wacha nitafsiri kwa Kiswahili. Nasema niite na mimi nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu mno, mengine usiyoyajua. Mungu hapa alikuwa anaongea na Yeremia, na Yeremia alikuwa kwa prison, alikuwa amekamatwa na mfalme na akaagiza awekwe katika jela kwa sababu ya kutabiri na kwa sababu ya kufanya unabii kinyume cha maovu mfalme wa Israeli aliyokuwa anafanya. Na katika ile hali Yeremia akawa na mawazo, akasongwa na mawazo, akawa anashindwa, huyu Mungu aliyenituma tena nimeingia kwa shida. Lakini neno la Mungu likamujia pale katika ile gereza, akamwambia niite, wakati uko kwa shida niite, nami nitaitika na nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu mno. Yaani niite, omba, niombe mimi Mungu. Anasema hivyo, niombe, niite mimi Mungu, nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu mno na mengine usiyoyajua. Mungu anamaanisha nini hapa? Anamaanisha kwamba wakati tuko kwa shida, kwa sababu saa zingine sisi hata Wakristo tukiingia kwa shida, badala ya kumuita Mungu tunaita mama yangu, Mungu, sijui serikali saidia, sijui nani. Unaanza kumuita, kumulilia mtu, unalia watu, unalia vitu, wengine wanalia pesa, wengine wanalia sijui chakula, wengine wanalia sijui nguo, wengine wanaita sijui nani yako kwa serikali aje akasaidie. Lakini maandiko anasema ya kwamba wakati yuko kwa shida, kumbuka kuita Mungu, nami nitaitika. Mungu kama ataitika, inamaanisha, unajua Mungu ako na uwezo. Akisema ataitika, anamaanisha atakuja kwa ile hali na ile shida, na atakuonyesha mambo makubwa na mengine ya ajabu. Mambo makubwa inamaanisha ako na uwezo wa kuokoa katika hii, kutoka kwa hiyo hali, kutoka kwa hiyo shida, na pia akupatie vitu fulani, akufanyie mambo fulani, na mengine anasema ni ya ajabu, ni makubwa na ya ajabu, na mengine usiyoyajua. Hivyo Mungu huwa anajibu maombi. Kwa hivyo ukiingia kwa shida, ita Mungu. Ukiingia kwa shida, acha kuita watu, ita Mungu. Atajibu, nitakujibu, nitakuja nikujibu, nitakuja nikuokoe, nitakuja kukomboa katika hiyo hali, na pia nirekebishe mambo ambayo hali ilikuwa imeharibu, kwa sababu hali ikikuja kwa mwanadamu huwa inaharibu mambo fulani. Kama vile tumekuwa na magonjwa, magonjwa inadhuru afya. Mungu anamaanisha atakurejeshea hiyo afya na kuongezee mengine ambayo haujawahi yajua. Barikiwa sana.
Amina.